Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na WAKAZI. WAKAZI bwana ameweza pia kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya Diamond kupewa tuzo ya heshima. WAKAZI ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Tunafahamu WAKAZI ni msanii wa hip hop na ni mkongwe kabisa huyu, japokuwa anasema kwamba jina lake halijaenda sana hivyo, lakini yupo na anafanya vizuri kwa upande wake, au sio? Ya, sasa WAKAZI bwana, tunafahamu juzi kati hapa bwana aliweza kuandika makala tofauti tofauti na alikuwa na lenga yeye anasema kumjenga Diamond Platnumz, au sio? Ona kipindi Diamond Platnumz ametumia zile bendera ambazo kule Marekani zipo kwa ajili ya zinasimama kama bendera iliyokuwa inatumiwa na watu waliokuwa wanawabagua wale mablaki Amerika. Lakini vile vile tukaona pia WAKAZI pia aliweza kumkosoa Diamond kusema kwamba yeye ni msanii bora Afrika watatu. WAKAZI akakataa akasema kwamba Diamond si msanii bora, sema wapo wasanii bora alafu wapo wasanii maarufu. So Diamond Platnumz ni msanii maarufu lakini si msanii bora. Achana na hayo. Ameweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Diamond kuwa amepewa tuzo ya heshima. Yeye WAKAZI anasema hivi.
Simple and clear. Kwenye tuzo ya heshima aliyechukua Diamond Platnumz ana deserve au ha deserve?
Sasa mimi sijui wala umetumia vigezo gani vya kusema nani ana deserve au nani ana deserve. Alafu there are a lot of people wana deserve heshima. Pengine kuna watu ambao itakiwa wapewe tuzo ya heshima kabla yake, lakini mimi sikumbuki hizi award kabla hazijaondoka nani na nani alikuwa tayari shapewa. Yaani kuna Hamza Kalala, kuna kina Salumu Abdallah wa Cuban Marimba, kina TX Moshi, kina Remmy Ongala, si ndio bwana? Tunao kina Lady Jaydee, kuna watu wengi, kina AY. Sababu katika modern era AY is one of the artists ambao wame commercialize muziki kabla ya Diamond, Harmonize na the likes of Vanessa Mdee.
Simple.
Umeona eh? Kwa hicho ndo kitu ambacho WAKAZI aliweza kuzungumza kwamba bwana yeye hawezi kusema wameangalia nini mpaka wakampatia Diamond Platnumz, na hakumbuki pia kama kipindi hizi tuzo hazijapotea kipindi kile ndo sasa hivi tena zimerudi. Kwa kipindi zimepotea, anasema hakumbuki kwamba ni wanani waliopewa tuzo za heshima au waliokuwa tayari wameshapewa tuzo za heshima, kwa sababu anasema wapo wasanii wengi wakina Remmy Ongala, sijui wakina nani wakina nani wakina nani, wote hao wana deserve kupewa tuzo za heshima, au sio? So lakini pia anasema kwa sasa hivi pia AY alikuwa anatakiwa kupewa tuzo ya heshima kwa sababu yeye ni moja kati pia wasanii ambao walipeleka mbali mziki wetu. Watu wanaamini kwamba AY pia ni moja kati ya watu ambao kiukweli mziki wetu kupeleka kimataifa na kufanya collaboration na wasanii wengi kutoka Nigeria na mataifa mengine. AY ni mmoja wapo. AY ni mmoja wapo, japokuwa pia wanasema Diamond Platnumz pia amefanya collaboration na wasanii wengi wa nje, lakini pia AY amejitahidi naye kwa kiasi chake kufikisha mziki mbele kabla hata ya kina Diamond Platnumz na Harmonize na wengine kama ambavyo huyu mwamba amesema. Sasa ni maoni ya huyu WAKAZI. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba mpumbavu huyu anamuheti sana Mondi. Kitu ambacho mpaka anashindwa kukihide, kukificha. Huyu hapa akaja akasema umeona, yani anajaribu kujifanya yupo sawa naye lakini wapi, maneno anamkataa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sio mpumbavu, kwamba sio mpumbavu kweli, tuzo ya heshima sio ya Diamond. Kwamba tuzo ya heshima sio ya Diamond. Baba yako alikuwa apendi mziki, ila akina Professor J wamesababisha baba yako kupenda mziki. Wamempa kwa kigezo cha kufanya kesho aingie kwenye tuzo, siasa tu hizo. Anasema kiukweli Diamond alikuwa hana nyimbo za kushindana mwaka huu. Washauri wake walimshauri vizuri, angeumbuka kabisa yani. Imetumika siasa ambayo kwa wapumbavu peke yao ndo wametekwa na hiyo siasa, ila kwa aliye nini, lakini kwa Wenye ubarikio kiuelewa. Anasema mchezo tumeshauelewa. So huyu hapa yeye ni maoni yake. So anasema wapo akina Professor J ambao walifanya walikuwa hawapendi mziki na wamefanya kwamba wapo akina Professor J ambao walisababisha baba za watu fulani fulani kupenda mziki wakati hapo awali walikuwa hawapendi mziki, walikuwa wanauona mziki ni uhuni. Kwa maana yake huyu hapa pia anamaanisha Professor J alikuwa na deserve kupewa tuzo ya heshima. Lakini vile vile akasema pia ni mchezo wa siasa tu ambao umetumika mpaka Diamond kuja kupewa tuzo, kwamba wakati mwingine aweze kushiriki tuzo, kwa sababu si tulikupa tuzo ndugu yetu ya heshima kabisa, why usapoti tuzo? Unajua zile. Wewe mwingine anasema kwamba juzi nilikuwa YouTube WAKAZI, kumbe ni legend, ana miaka zaidi ya 10 kwenye mziki, hata kwamba hana hata subscribers 100,000 nyimbo zake sasa du, ndio maana hata na hasira na Diamond Platnumz. Umeingia sasa kwamba hii nchi ukiongea ukweli unaonekana hater, lakini mwamba kaongea ukweli kabisa. Umeingia sasa kwamba ukweli upi mnaoamini nyie? Hivi akina Hamza Kalala wametangaza wapi muziki wa Tanzania, lakini leo Diamond anaenda Nigeria mpaka ulinzi anapewa. Kwa sababu kwamba umeongea ujinga, pointi ipi sasa hapo? Anasema kwamba uliza na sababu iliyofanya Diamond Platnumz apewe hiyo tuzo. Ujinga muda mwingine humaliza hata akili ambayo ingekufaa mbele za watu. Huyu akaja akasema acha uchizi wewe, sema leo Diamond akienda nje sisi tunajua kwa sababu media ipo juu, lakini sio Diamond yupo juu ya heshima, kwamba yupo juu. Tuzo ya heshima zipewa media za leo. Nyimbo za Saida Karoli inatumika kama soundtrack kwenye movie huko majuu. Anasema nitafutie nyimbo ya Diamond iliyotumika kama soundtrack. Waliotoa hiyo tuzo wana vigezo vya kutovunja, kwamba wana vigezo vya kutomvunja moyo vijana Diamond, kwa sababu yupo anapambana sana na amefanya kitu kwa zama zake hizi na anaendelea kufanya. So ni lazima mumpe moyo tu kama huyu. Umeingia anasema kwamba sasa kati ya mimi na wewe nani chizi? Anasema nakukumbusha tu, maana naona unataja media za Tanzania. Diamond ndo msanii pekee alikuwa hapigiwi nyimbo zake kwenye media karibu zote Tanzania na ametoboa. Yeye pekee na management yake wamepambana mpaka leo. Anasema punguza jirazi wewe, utakuja nishukuru, maana hata ukiulizwa kwa nini unakataa ukweli, pointi zako sio za msingi. Alafu ukitaka kubishana uwe na evidence. So hapa naona unabishana na nini, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.